Asante sana bwana Public Health. Bila kupoteza wakati sasa, tungependa tumpigie makofi MCA wetu, Bwana Abdurrahman, aweze kutupatia mawili matatu. Karibu Bwana Abdurrahman.
Asante sana Chief. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo kabisa nina furaha kuwaona wote hapa, na nikiziona hizi sura naona ni youthful, inanipa moyo sana. Naona vijana wamejitokeza. Niwape pongezi Baghani Resident Association, Chairman Salman na komiti yake kwa kunialika hapa na kujumuika na nyinyi. Ni vigumu sana siku zote kuzungumza baada ya Maustadh Sharif Muhdhar na mzee wetu Babu Ali ambao wamezungumza maneno mengi yenye hekma na kwa njia ya ufasaha. Lakini mimi pia nitafungua speech yangu na aya kutoka Quran, Suratul Ra'd, aya 11. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii aya inazungumzia social change. Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya umma, ila wao wenyewe wabadilishe hali zao. Change begins with you. Change begins with me. Na nafurahi sana tumeanza network hapa ya Baghani Residents Association. Wenyewe wamechukua jukumu hilo, wameamua wenyewe wasimamie mtaa wao. Ni vizuri sana, nasikia raha sana. Imenipunguzia kazi, imenipunguzia shughuli nyingi sana. Na jinsi ustadh ametaja pia, kuna mengi nataka kufanyia jamii, kuna maendeleo, lakini ikiwa wakati wangu wote na spend kwenye shughuli ya takataka, kuokota taka, kwenye shughuli za sewage, itakuwa tunaona maendeleo ya aina gani? Ndani ya miezi 8 kuna maendeleo tumeyafanya. Kuna barabara tumezindua ya Kuze Road. Kwa barabara ya Kuze Road tumeizindua mwezi wa, I think for the past 8 months. Hiyo barabara nadhani for the past 10 years ilikuwa hakupitiki kule. Na alhamdulillah ilikuwa ni barabara ya kwanza tumeianza. Next barabara ambayo tutaifanya ni hii barabara yetu ya Bashekh ambayo nimesikia kilio kutoka kwa jamii na ambaye iko hali duni sana. Tutatengeneza barabara hiyo. In these 8 months tumeweza kurekebisha issues za sewages, kurespond in record time. Ukiangalia hizi barabara, issues za sewage zinaweza kusema 90% tumeitatua, lakini hatuwezi kusema tumemaliza yote. Itakuwa inatokea, na ikitokea response itakuwa ya hali ya juu. Kuna issue ya street light ambayo tumeangazia sana. Kufikia sasa tumejaribu kurekebisha takriban street lights 150. Na haya yote tumeyafanya kwa budget ya the previous administration. Bado hatujaingia kwenye budget ya Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Na tumeandaa mengi sana. Maendeleo tumeyapanga mengi sana.
Takbir! Takbir!
Pengine sasa yale maendeleo ambayo, na pia nisisahau pia tumeweza kuchukua vijana wetu, I think takriban watu 40, 30 kutoka eneo hili la Old Town, wamejiunga wao wenyewe kwenye program ya Mombasa ni Yangu. Na gavana ameahidi kwamba wataendelea na tutaangalia njia ambayo tutawa absorb, wachukuliwe, wapewe contract. Haya, tukizungumzia masala ya NHIF, kutakuwa na familia hapa 30 ama 50 zitafaidika every year kutoka Old Town, itakuwa inalipiwa malipo yao ya NHIF na County Government of Mombasa.
Takbir!
Kuna program ya gavana inayokuja pia ya ku airlift students scholarship, tuwapeleke ng'ambo waende wakasome. Na hapa hapa Old Town pia tutapata nafasi 50. Na hizi nafasi tutakuwa tunagawa kwa kila mtaa. Na maana nasema tukipata network kama hizi itakuwa rahisi sana kufikia vijana wetu. Maendeleo nataka ifike kila kona ya Old Town, ambayo mimi mwenyewe binafsi nimepanga. Kuna program ambayo tutazindua in the next one month, inaitwa Kazi Fresh. Inaitwa Kazi Fresh. Maana mazingira tumeyatengeneza, barabara tumeyatengeneza, lakini la muhimu sana, vijana wetu wataka nini? Wataka kazi. Wataka kazi fresh, si ndio? Program hiyo it's web based. Mimi ukienda ofisini mwangu sasa hivi utapata mabahasha CV zimejaa, kila mmoja anataka kazi. Lakini tumejaribu kutumia teknolojia, tumejaribu kuchukua data, kila mmoja, kila mkazi wa Old Town Atapata fursa ya kuupload documents zake kwenye website yetu ambayo itaitwa Anza Fresh Foundation. Uta upload documents zako, utatuambia skill zako, umesoma mpaka kiwango gani. Nataka tukaendee hawa wafadhili tuambie Old Town tuna vijana tuseme kadha wa kadha wamesomea electrical engineering, wamesomea plumbing, hawana kazi, wapewe kazi. It's data driven. Tuseme tu vijana wetu hawana kazi, ni wangapi hawana kazi? Lazima tuchukue data na tutatumia network kama hizi za mtaani, Baghani Resident Association, kuna Kibokoni Resident Association, tuko na Mwembeni, tuko na Mji wa Kale. Haya yote tuwaleta pamoja, na nadhani niko na mkutano na machairman wote, tutakaa na wao na wazee wangu pia nitakaa na wao, watakuwa kwenye advisory council yangu. Bila wazee nadhani hatutaenda mbali, si ndio? We need the youth, but pia wazee tunawahitaji zaidi. Kuna mtu amenitext ameniambia hapa, bosi, hii ni clean up ama ni nini? Kweli hili ni clean up. Clean up ni hii kuzungumza ndio clean up, si kuokota tu takataka. Kuhamasishana ndio clean up, si ndio? Tutazungumza, tuongee, maana si rahisi kupata wazee kama hawa ili kupata mawaidha moja mbili tatu. Tukishamaliza hapa tutaokota takataka. Kwa haya mengi na machache, mimi nimesema asanteni sana, na inshallah tushikane mkono tubadilishe taswira ya Old Town. Shukran wa jazakumullah khair.
Asante sana Bwana Abdurrahman. Mimi naona watu wamezungumza. Mimi ningependa kusisitiza maneno mawili matatu kuhusu usafi ule wa kule kwetu mitaani. Hapa Baghani kuna sehemu kama mbili tatu ambazo bado zinauzwa mihadarati. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye wamjue wauza, hii fikra imfikie kwamba tuko nyuma yake, tutamkamata. Nataka kusafisha pale mihadarati, hatutaki kuona mihadarati, watu wakitumia mihadarati hapo. Jambo jingine ni kuhusu hii program itaendelea, na huyu bwana kutoka Reach Out tutakuja naye Ijumaa hii nafikiria, baada ya kupata idhini kutoka kwa Babu Ali, tutamleta mpaka kuitwaje Mandhry, na tutafanya naye tufanye motivation talk. Amezungumza maneno mazito, maneno makubwa, ambapo maneno hayo watu wengine mtu hawezi kujitolea akaweza kuzungumza haya maneno. Jambo jingine ni kuhusu vijana. Tumerejea nyuma sana kuhusu mambo ya kusoma. Utakuta watoto wa kike wanajibidisha, wanasoma, wanafanya mpaka mwisho wanafika na mahali pa degree, lakini vijana wetu kidogo wameregea nyuma. Ningetaka kuwahimiza vijana nyote ambao mko hapa, ikiwa mtu anataka kweli, kama ulivyosikia kazi fresh, lazima usome. Tena usome kote kuwili, usome dini na dunia, uwe na Qurani yako, alafu na huko skuli pia vitabu ushike. Hasa leo hata ukasikia mtu mzima nkufa, wamtilie dua, au kwa sema tia we dua, kiambiwa tia dua, tia we dua. Kwa nini? Kwamba pengine chuoni ulikimbia. Kwa hayo machache, ningependa kurejesha usukani wangu kwa Mohamed Abdallah. Kabla sijampisha Mohamed Abdallah, ningempisha ustadhi wetu wa Mandhry aseme mawili, tufunge tuende zetu tukaanze kufigia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na toa shukrani kwa Bwana Chief kuweza kunikabidhi kipaza sauti na mimi niweze kueleza moja au mawili, lakini ni kama alivyosema ndugu yangu Anza Freshi hapa, kwa kuwa si adabu kwa sisi wanafunzi kuzungumza baada ya kuzungumza mashekhe, si adabu kwa sisi watoto kuzungumza baada ya kuzungumza machairman wetu na wazee wetu kama kina Babu Ali. Lakini Bwana Chief ameona na mimi niweze kutoa kalima moja, asa fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Usafi ambao leo limetukusanya hapa, na congratulation kwa Baghani Security ikiongozwa na Salman Hiki chama kimeleta fikra na mwamko mkubwa sana. Sisi sote hapa takriban 99% ama 100% tulioko hapa sote tuko chini ya Uislamu, si ndio? Na Uislamu ndio pekee uliohimiza nini? Usafi. Usafi, ukitaka usafi uko ndani ya Uislamu. Kwa hiyo hili walilolifanya ndugu zetu kutukusanya hapa, wametukusanya jambo ambalo kwamba bado ni jambo kubwa katika dini. Kwa hiyo tunatoa pongezi na tunawahimiza baada ya kutuletea hili waweze kutuletea na lingine na lingine ambalo ni zuri. Shukran wa jazakumullahu khair.
Ilikuwa time hii ndio tumalize kazi zetu tukaangalia shughuli za kwenda kupika na nini na nini, lakini tumpata bahati ya kujiwa na viongozi mashallah. Mimi naomba viongozi kitu kimoja tu, imekuwa kila kitu mpaka usome mpaka usome. Mimi sikusoma na ninasafiri, hakuna tajiri yoyote mnayemjua ndani ya ulimwengu huu amfika ile miji niliyokwenda mimi. Nasafiri na meli, nasafiri na kaa na rigi, nasafiri, tumfanye kazi za meli, tumfanye kila kitu. Kwa hivyo kazi nyingine si lazima usome, ni wewe mwenyewe bidii yako na viongozi wetu wazungumze kule serikalini. Kunkuja watu ambao hata maji ya bahari hawajayagusa wakwambia wewe mpaka ujue kizungu. Kizungu yeye nchake. Sawa? Kwa hivyo tunaomba hiyo, tunaomba tufunge hii, tutie dua, tumpe Babu Ali, tutie dua, tuanze kule tutaka kuanza inshallah. Mimi Babu Ali bwana, mimi nampenda sana kama vile alivyonipenda yeye.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Asante bwana, asante. Biniyati shifa wa dafi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.